Mwachie maiki, mwachie, mpe maiki. Unamwamini Yesu?
Namwamini Yesu kabisa,
Hivi Yesu alishawahi kusema uongo?
hajawahi kusema uongo.
Kifo chako hicho. 8:21 conclusion. 8:21.
8:21 Mathayo, eh?
Kifo chako hicho.
Ngapi mwalimu? 8
8:21 Yohana 21.
Yohana 8:21.
Msikilize Bwana Yesu anavyosema huyo.
8:21 Yohana.
Inasemaje?
8:21 Yohana inasema, basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia tena nini?
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Mpe maiki. Yesu anasema yeye anaondoka, ninyi mtafanyeje?
Ehe, mtanitafuta
Mpe maiki. Maliza.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe. Yesu anasema ninyi mtakufa katika nini?
katika dhambi yenu.
Takbir! Haya, mpe maiki huyo. Mpe maiki. Yesu hakuchukua dhambi. Ndio maana nakwambia mimi naondoka, mtakufa na midhambi yenu. Hajabeba dhambi ya mtu. Mpe huyo. Mpe maiki huyo. Chukua Jafari. Yesu anasema mimi naondoka mweupe, kufeni na midhambi yenu ya kula mikate msiyojua inatengenezwa wapi. Yesu hajachukua dhambi bwana. Ndio maana anasema jamani, mimi naondoka, nanyi mtakufa katika dhambi zenu wenyewe. Takbir. Ngoja kwanza, huku ndani nataka mnyamaze, nje huko takbir. Yesu anakataa, ameshapiga muhuri. Mimi naondoka zangu, mnakufa kwenye dhambi zenu. Kama mnaruitiana, mnaziniana, mnaibiana, mimi simo. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Waibrania 5:7.
Waebrania 5 mstari ule wa 7.
5:7 inasemaje?
Waebrania 5 mstari wa 7.
Waibrania 5:7. Soma hiyo.
5:7 Waebrania, kwa wale wanaoandika maandiko, inasema, yeye siku hizo za mwili wake
Inasemaje? Subiri, unaona andiko linasema yeye Bwana Yesu siku hizo za mwili wake.
alimtolea yule awezaye kumwokoa
Unaona Yesu alivyoona dalili akamuomba Mungu ili amuokoe, alafu
na kumtoa katika mauti,
ili amtoe katika mauti asife, alafu
maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
akaomba na dua. Yesu akalia sana na machozi.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Mungu akamsikiliza. Alivyofanyeje? Takbir. Yesu alikuwa mcha Mungu, hajabeba dhambi ya kafiri yoyote. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.